Nichukue fursa hii kuwashukuru wote waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu na kujumuika na sisi asubuhi ya leo katika shughuli ya kutambulisha rasmi makubaliano ya ushirikiano kati ya taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya TMAC Tanzania na msanii maarufu wa mziki Tanzania Faustina Charles Mfinanga almaarufu Nandy. Leo tumekutana hapa kama ambavyo nimesema ni kwa ajili ya kueleza makubaliano yetu ambayo yamefikiwa taasisi yetu ya TMAC na Nandy. Taasisi ya TMAC ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali yenye lengo na madhumuni ya kuunga juhudi za serikali katika kufanikisha azma ya kuboresha maisha ya jamii na kuboresha maisha huku kwenye jamii. Tumejikita hasa kwenye sekta ya afya, tukitoa miradi mbalimbali inayohusiana na afya, kuanzia miradi ya ukimwi, miradi ya malaria, miradi ya kubadilisha tabia katika jamii juu ya mitazamo ya maisha kwenye mambo haya ya tabia kwa vijana, kuhamasisha afya na usalama katika jamii yetu. Lakini pia tumejikita pia kwenye bidhaa. Tumejikita kwenye bidhaa ambazo zinahusiana moja kwa moja na swala zima la afya. Na wote mnafahamu tuna bidhaa kama Dume Condom, na kupitia Dume Condom basi zikazaliwa bidhaa nyingine kama ambavyo tunaiona hapa, taulo bora kabisa ya hedhi kwa wanawake ijulikanayo kwa jina la Flawless. Kwa hiyo kama taasisi huko ndiko tumejikita katika miradi mbalimbali ya uhamasishaji na kubadili tabia katika jamii na kuhakikisha kwamba tunaboresha afya na maisha ya Watanzania katika jamii zetu. Lakini pia bidhaa ambazo zinalenga moja kwa moja kwenye afya na kuboresha maisha, kuanzia kama nilivyosema kwenye kondom, lakini pia bidhaa zinazohusiana na wanawake na mambo ya uzazi. Vitu vyote hivyo tunavifanya, na ndiyo maana leo tumekuja kutambulisha makubaliano haya ya ushirikiano kati ya TMAC Tanzania kupitia chapa yetu ya Flawless na Nandy. Sasa tumetokea wapi? Tulikotokea ni bidhaa hii tulizindua rasmi mwaka jana. Na tulipoizindua mwaka jana tulianza na Nandy kama mmoja wa watu ambao walikuwa wanaleta hamasa na kushawishi watu kuifahamu na kutumia, tunaoita influencers. Na tumeona jinsi ambavyo Nandy amekuwa akipambana, akijitahidi kuifikisha bidhaa hii kwenye jamii, lakini pia akitumia muda wake mwingi kurudisha kwenye jamii. Sasa sisi kama shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo nia yetu sisi sio kutengeneza faida, tulivutiwa sana na ule moyo wa Nandy, spirit ya kutaka kurudisha kwenye jamii. Ndio maana tukafikia kuingia kwenye makubaliano hayo kwamba sasa Nandy, njoo tufanye kazi kwa pamoja katika makubaliano, tuweze kuifikia jamii kwa wingi zaidi, tuweze kurudisha kwenye jamii kwa wingi zaidi. Kwa hiyo makubaliano haya yatakuwa na mambo mengi sana ndani yake. Mambo mengi sana ndani yake ambayo yatakuwa yanagusa jamii ya Kitanzania moja kwa moja, na lengo kubwa ni lile lile tu la kuboresha maisha ya Watanzania. Na katika kuboresha maisha ya Watanzania, fokasi yetu kubwa ni kumlenga yule Mtanzania wa hali ya chini na hali ya kati, aweze kupata bidhaa bora kabisa kwa bei rafiki. Na ndio maana tuna Flawless na bidhaa nyingine ambazo zitaongelewa baadaye kwa urefu zaidi. Sasa kama ambavyo nimetangulia kusema, kitu kikubwa kilichotuleta leo hapa ni kuongea na nyinyi wanahabari na kusaini makubaliano ya ushirikiano kati ya taasisi yetu ya TMAC na NANDY.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Habari za asubuhi. Okay, kwanza kabisa nashukuru sana sana TMAC kwa makubaliano ambayo tumeingia baina ya sisi na wao kwa ajili ya pedi zetu za Flawless Pad. Kwa haraka haraka kama mnavyojua, mataulo ya kike tukiongelea kama pedi ni vitu muhimu sana kwa wanawake. Labda mimi niongelee, unajua ukiwa kama msanii, ukiwa unaingia makubaliano ya vitu sensitive, kwa mfano kama pedi, ni lazima kwanza wewe uivae before kuipeleka kwenye jamii na kuitangaza na kuwa mstari wa mbele. Labda niitolee tu sifa. Okay, labda niitolee sifa ya hizi pedi, jinsi gani ambazo zinaweza zikafanya mwanamke akatembea kifua mbele akiwa anazitumia. Mimi binafsi nimetumia kama miezi 6 kabla sijasimama hapa. Ni pedi ambazo nilikuwa nazitumia mimi mwenyewe binafsi. Wasichana wengi wanapenda sana wakiwa wako katika siku zao, wakiwa wamevaa pedi wawe very very comfortable, wawe huru. Hizi pedi zinakufanya uwe huru, zinakufanya ufanye shughuli yoyote ile unayohitaji. Na najua tuko tofauti, kuna watu wengine hedhi yao ni nyingi, kuna watu wengine hedhi yao ni chache. Hii pedi pia inaweza kukusanya uchafu mwingi bila hata kuchafuka kwenye nguo. Unaweza kufanya chochote kile, ina harufu nzuri. Yaani sijui nielezeje, vitu vingine viko ndani zaidi, lakini nakusisitiza wewe shabiki yangu ambaye unaniangalia sasa hivi uweze kutumia hizi pedi. Mama, dada, binti ambaye ndo anaingia katika ukuaji, hizi ndo pedi ambazo zinaweza kufanya ukawa huru. Nasisitiza sana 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 sana. Asante.
Asante. Naomba kabla Nandy hajarudi kukaa, nimkaribishe CEO wa Trademark Tanzania uweze kuungana pamoja na Nandy kwa ajili
Cha kuongeza dokta alivyosema, na ni kwa nini mwanamke kuna vitu vitatu ambavyo vinatakiwa viwe kwenye pochi: pedi, mtandio, mafuta. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwanamke yoyote wa shoka anaweza akatembea bila pedi ya Flawless kwenye begi, kwa sababu huwezi jua, sisi kuna mishtuko, kuna hivi pedi na hedhi inaweza kaja muda wowote. Sasa ubora unapatikana kwenye Flawless. Sasa wewe jitafutie matatizo. Mimi naamini ubora uko kwenye Flawless peke yake.
Balozi kasha kuhakikishia kwamba ubora unapatikana kwenye taulo za Flawless pekee. Nadhani maswali yameisha.